Pia katika uteuzi ambao Rais Samia amefanya usiku huu Agosti 14, 2024, hii ikiwa ni kwa mujibu wa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Ni kwenye upande wa katibu tawala wa mkoa na naibu makatibu wakuu. Kwanza CP Salum Hamduni ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga. Kabla ya uteuzi huu, CP Hamduni alikuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, ambapo anachukua nafasi ya Profesa Caesar Tumbo ambaye amerejea Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA. Pili, Bwana Ismail Rumatila ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Afya. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Rumatila alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Tatu, Bwana Atupele Webster Mwambene ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, anayeshughulikia masuala ya elimu. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mwambene alikuwa mkurugenzi wa sera na mipango Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Bwana Abdul Rajabu Mhinte ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mhinte alikuwa afisa mwandamizi wa Ofisi ya Rais Ikulu. Na mwisho, Bwana Methusela Stephen Tonda ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Ntonda alikuwa afisa mwandamizi wa Ofisi ya Rais Ikulu. Hii ni Wasafi Media na mimi ni Nezia Morris.